Ndio mitume wote walitumwa waje watangaze neno hili tu, au ile wa anna Muhammadar Rasulullah, hiyo ni nyingine. Hapa tunaizungumzia hii la ilaha illa Allah. Ndio maana tukasema kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallam ndio ilikuwa ikisemwa wa anna Muhammadar Rasulullah, kwamba kushuhudia pia Muhammad ni mtume wa Allah. Lakini mitume wengine ilikuwa ni yule mtume aliyoko ndio inaitwa la ilaha illa Allah, ima iwe wa anna Musa Rasulullah au wa anna Isa Rasulullah, ilivyokuwa ni wakati wao kabla ya Muhammad sallallahu. Lakini sisi ni umma wa Mtume Muhammad, tunamwamini Muhammad, ndio tunashuhudia ili uwe Muislamu kumshuhudia Mtume Muhammad ni mtume wa Allah. Japokuwa pia mitume wote tunaamini ni mitume wa Allah, kwa sababu pia mtu hawi Muislamu ikiwa atawakana mitume wengine akamwamini Muhammad peke yake, akasema mimi mambo ya Isa, Musa, Nuhu, hizo habari mimi siamini, mimi namwamini Muhammad ndio mtume wa Allah. Hiyo sio sawa. Kwa hivyo sasa sisi nukta yetu kubwa ni hii la ilaha illa Allah, hatujaingia kwa mtume. Sharti la kwanza tulisema ni al-ilm, elimu. Elimu inayokusudiwa ni elimu ya kwamba ujue maana ya neno hili la ilaha illa Allah, ambayo maana yake kama kuna mmoja wetu anakumbuka anaweza kutukumbusha kwa Kiswahili, kwa sababu malengo ya nasaha hizi ni ili kusudi kama mtu jambo alikuwa, yani mtu ajifahamu na ule Uislamu wake, asiishi kama Muislamu jina hajui hata alichokisema maana yake ni nini. Naam, shekhe, ulikuwa ile siku huko mwisho melala eh? Kama kuna mtu anakumbuka anaweza kutuambia maana ya la ilaha illa Allah tulisemaje?
Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Na kwa Kiarabu nani anakumbuka?
La ilaha inamaanisha an-nafyu wal-ithbat. Kwa hivyo
La ilaha peke yake inamaanisha annafi na ithbati hapo hapo.
ina maana mbili, la ilaha illa la ilaha illa Allah.
Hasa annafi ni wapi mpaka wapi?
An-nafyu la ilaha
Sawa na ithbati.
illa Allah.
Naam. Na maana yake ndio hiyo sasa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini lazima tuwe tuzingatie sana kama alivyosema Sheikh, hii kwa haki haifai kuachwa, kwa sababu ni itikadi za vikundi vipotevu, haviweki hii kwa haki, isiwe kwa batil. Anayepasa apasaye kuabudiwa kwa haki, anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah peke yake. Sasa kwa hivyo elimu iliyokusudiwa ni hiyo, mtu ajue hiyo nafi na ithbat zinaitwa nguzo mbili. Nafi maana yake ni umekanusha, umekataa. La ilaha, la ilaha, hakuna mola yoyote anayestahili kuabudiwa. Umepinga kuabudiwa chochote kile kisichokuwa Allah. La ilaha. Alafu kusema illa Allah inaitwa ithbat. Sasa hivi upite mitaani huko umwambie mtu unajua nafi una ithbat, Muislamu ambia nafi ni mdudu gani, atajua, anaweza ona labda kama ni jina la mtu. Nafi ni mtu au ni nani? Sasa Uislamu wetu utakwendaje hivyo jamani? Yaani si tuwe tunasema tu hata kitu hatukijui maana yake, tunasema tu dua tunaziitikia tu, hata hatuelewi ni nini kinasema. Bora imesema Rabbana, basi tunasema ni dua, tunasema amin. Ndio kuna shekhe mmoja alikuwa akielezea kwamba watu waliombewa dua isiyo na wakaitikia. Sasa inaweza tokea yule anayeomba pia hajui maana ya yale anayoyaomba. Kulisemwa msikitini ikiombwa dua, Rabbana anzil alaina kisafan minas samaa, watu wakasema amin. Hasa kisafa ni adhabu, kwamba ewe Mola wetu tuteremshie adhabu kutoka mbinguni. Watu msikiti mzima amin, amin, amin. Kwa sababu gani? Hatutaki kusoma, hatujui hata maana ya hicho kinachosema. Dini yetu jamani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Sasa hapo ndo kuna kazi hapo.
Sasa kuna watu walipoona mimi sijisumbui bwana, mambo mpaka nije nijue herufi za Kiarabu, nijue kusoma Kiarabu, lakini Uislamu hauendi hivyo. Sasa angalia kazi iliyopo. Muislamu anasema yeye ni Muislamu, lakini ukimwambia la ilaha illa Allah maana yake ni nini? Hawezi kuambia. Na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila isipokuwa Allah. Kwa Kiarabu la maabuda bihaqqin illa Allah. Hii ndiyo maana sahihi, la maabuda bihaqqin illa Allah. Hii lazima kila Muislamu aifahamu. Kama mtu hajui hili neno ijapo kwa Kiswahili, bado Uislamu wake haujakamilika, kwa maana bado sio Muislamu, kwa sababu hajui maana ya kile kitu alichokiamini. Kaamini bila kujua ni nini kaamini. Hii inakwendaje sasa? Yaani wewe unaweza nunua kitu hata ukijui, mimi nitanunua hivyo hivyo. Kama kuna bwana mmoja anaulizwa unakunywa soda gani, anasema leteni yoyote tu. Unaona? Lakini japokuwa alifaa abainishe ni kipi anachokijua kizuri, aagize kile anachokijua. Sasa hii yote inamaanisha kwamba watu wanasema la ilaha illa Allah, lakini wengi wetu hatujui hata ni nini tukisemacho. Sasa mtu hawi Muislamu mpaka ajue maana ya hili neno. Sharti la kwanza elimu. Elimu ndio hiyo sasa, yani ujue ni nini hii la ilaha illa Allah. Sharti la pili tulilolitaja ni sharti gani? Mashehe, kuwa na yaqeen, al-yaqin. Mtu awe na yaqeen, ambayo yaqini kinyume chake ni nini? Kinyume cha yaqin ni nini? Asokuwa na yaqin. Yaqini inapingana na nini? Na shaka. Yaqini kwamba mtu ana shaka juu ya ule Uislamu, yani amesema ndiyo, hapana mola pasaka kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini ana shaka, anaona huenda ikafaa kuabudu kitu kingine. Yani ana shaka hata na yale masanamu yanayoabudiwa, na ana mashaka kwamba huenda kuna dini ya haki, hata Uislamu pia zikawa zote ni za haki. Yani haamini moja kwa moja kwamba miungu yote ni ya batili, ana mashaka. Bwana ni Mungu bwana, usiseme hivyo bwana, ni Mungu naye yule pia. Huyo sio Muislamu, ana shaka juu ya shahada yake. Sema pia ni kuabudu bwana, najua sote tunaabudu bwana. Yaani ile la ilaha illa Allah hana uhakika nayo, ana mashaka juu ya Uislamu wake. Sasa mtu hawi Muislamu, yani mpaka uamini kila kinachoabudiwa kinyume na Allah ni batil, si Mungu wa haki. Hivi ndio utakuwa ukate tena bila shaka. Ukiwa na shaka katika moyo wako bado unakuwa sio Muislamu. Sababu Allah amesema, na tunapotoa masharti haya tulikuwa tukitaja ushahidi wa aya, kwa sababu wanazuoni ndio wamechambua haya masharti na wakatolea dalili aya za kwenye kitabu na sunna. Haya masharti yametajwa kwa kuzingatia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kwamba Allah anasema waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah na mtume wake kisha hawakuwa na shaka kabisa juu ya ile imani yao. Kwa maana kuna watu wana shaka hata na yale tulioahidiwa kama tulivyotaja. Mtu aweza kuwa na shaka na siku ya Kiyama au na adhabu za kaburini, ana shaka japokuwa ndiyo anaamini, lakini pamoja na kuwa anaamini lakini ana mashaka katika kile anachokiamini. Sasa hivyo huyu Muislamu mpaka uwe na yaqini kwamba hakika naamini ipo siku nitakutana na huyu Allah ninayemwamini, na ataniuliza juu ya matendo niliyoyatenda katika ulimwengu, na atanilipa juu ya yale niliyoyafanya. Kama nilifanya shari nitalipwa shari, kama nilifanya wema nitalipwa wema. Huna shaka juu ya hilo kwamba iko hiyo siku, hata kama twaiona iko mbali, lakini ipo. Lakini mtu akawa anashaka, watu wanasema, lakini huenda labda huenda ikawepo. Huyu Muislamu. Yaqin. Sharti la mwisho la tatu, Shekhe Shabani. Sharti la tatu Shekhe, ulikuwa sio? Naam. Aha. Kama kuna mtu anakumbuka lile sharti la tatu liloishia. Ni mambo ya msingi sana yani kwa kila hii unajua usipoyajua haya masharti, yani wewe hujui ile la ilaha illa Allah, hujui ni kitu gani yani. Ndio maana yake yani.
Hata mtu alikuwa hajaifuatilia, afuatilie ajue hivi ni vitu vya msingi sana. Yaani huu ndo Uislamu wako kwa maana. Yaani wewe utaonekana wewe Uislamu wako, wewe Uislamu wako wa aina gani? Hujui hata kujieleza Uislamu wako. Al-ikhlas ndiyo sharti la tatu tulisema, kuwa na ikhlas. Ikhlas ndio sharti la tatu, kwa maana hata kule kuiamini shahada iwe ni kwa ajili ya Allah, lakini pia ibada na matendo yako uyafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas isije kuwa umetamka ndiyo, lakini ibada zako unao miungu wako. Ukiwa na shida unako pa kuelekea, japokuwa umesema la ilaha illa Allah, lakini una mtu wa kukuangalizia mambo yako yamekwendaje, una mahirizi ya kukukinga, una majini yanayokuhifadhi wewe, japokuwa umesema la ilaha illa Allah. Sasa huyu Muislamu, kwa sababu umekosa ikhlas, ibada zako hufanyi kwa ajili ya Allah, ibada zako hufanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo watu wanaenda kusujudia makaburi ya watu wema, wanasema ni sharifu huyu, anaenda kumshtakia shida zake na haja zake na matatizo yake. Mtu kama yeye aliyezikwa kaburini anaenda kumweleza shida zake, ya sharifu, ya nani, wana majina yao hao masharifu, wakimuomba akimueleza haja zake. Na yule anaeleza haja yule anasema mimi ni Muislamu na anasema la ilaha illa Allah. Ndio maana tukasema hili neno lina masharti. Huwezi fanya vituko vyote hivi alafu ubaki wewe bado ni Muislamu, haiwezekani. Kwa hivyo ikhlas, mbona huyu amesema, amekanusha kwa mdomo, lakini ibada zake anaelekezea masharifu. Kwa mdomo ndiyo kasema, na kuswali twamuona anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tu peke yako ndiyo tunayekuabudu na wewe tu peke yako ndio tunakutaka msaada. Lakini wakati mwingine mambo yake yakiyumba, anainua mikono, anamuelekea mwingine asokuwa Allah. Wengine wanaomba mitume, malaika, wengine wanaomba majini, wengine mizimu. Kama mvua ikipotea watu wanakwenda mlimani, wende wakachinje, waiombe ile mizimu ilete mvua. Sasa huwezi kuwa Muislamu kwa njia hiyo, na hilo neno lako la la ilaha illa Allah haliwezi kukusaidia chochote, hata kama umetamka, lakini huna ikhlas, hufanyi ibada, humuelekezei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anamuomba Allah msaada, anautafuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo viumbe hawawezi. Kwa hivyo ndio maana nilisema haya masharti ufafanuzi wake ni mkubwa sana, lakini tutakuwa tunafafanua kiasi tu, na Allah akituafikisha mara nyingine tunaweza kutoa ufafanuzi mrefu kabisa, lakini almuhimu tujue ijapo hata nusu ya maana au nusu ya ufafanuzi. Sasa kwa hivyo sharti la tatu ni al-ikhlas. Sharti la nne ambalo tunalitaja leo ni as-sidqu, ukweli. Mtu awe mkweli, asije kuwa kaamini kiuongo, asije kuwa kwa ulimi katamka lakini moyoni hajakubali ile la ilaha illa Allah. Labda kaamua tu azuge tu labda kwa mdomo, lakini moyoni mwake anajua mimi bwana sikubaliani na Uislamu, nimetamka tu mdomoni, lakini moyoni mimi bado sio Muislamu. Hao ndio wanafiki sasa walikuwa yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wanafiki wao walikuwa ni watu wabaya sana. Mnafiki ni mtu mbaya sana katika Uislamu, hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameahidiwa kuwa katika tabaka baya la moto kuliko watu wote. Mnafiki atakuwa katika sehemu mbaya sana. Mnafiki ni yule anayedhihirisha dhahiri yake, anasema mimi ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wake hakubali Uislamu. Na hilo linawezekana, na ndiyo hali iliyokuwa baada ya Mtume salama kuhama kutoka Makka kuja Madina. Waislamu walipokuwa Makka kabla hawajahama, kulikuwa hakuna wanafiki. Hiyo ijulikane kabisa. Wanafiki walikuja kudhihiri huku Madina kwa sababu gani? Waislamu waliposhinda vita, kuna baadhi ya katika makafiri wakaingiwa na uoga, akaona hali itakuwaje? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo huyu kishapata nguvu hivi kiasi hichi, tutakwisha sisi. Ikabidi sasa wasilimu kiuongoongo kwa maneno tu ili kusudi wasalimike.
Ili kusalimika. Kama ilivyo, kama tulivyotoa mifano, kuna baadhi ya watu wanasilimu, mtu anakuwa Muislamu lakini lengo lake si dini, lengo lake sio dini, ni vitu vya kimaslahi ndio vimemfanya yeye akasilimu. Yale maslahi akija kuyakosa anarudi katika dini yake, na hii si sawa, na ndo unafiki huo. Sasa umesilimu kwa njia ya uongo, kwa mdomo, sio kwa moyo. Moyoni we bado uko kule kule. Kinachothibitisha hicho ni pale yale maslahi yatakapokosekana. Kwa kunao wanaosilimu kwa ajili ya mali, kunao wanaosilimu kwa ajili ya ndoa, maslahi mengi ya kidunia tu. Asipoyapata ana huo Uislamu wa kazi gani? Anaacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir, sio ya? Wama hum bimu'minin. Wapo wanaosema katika watu wanasema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini wao si waumini. Allah anasema hivyo. Wapo wanaosema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini si waumini. Allah anawakataa tena, japokuwa wanasema, kusema ndio wanasema la ilaha illa Allah, lakini si moyoni, ni mdomoni tu, haitowasaidia chochote. Ndo hiyo ndo nifaqi, huyo ndio unafiki unaitwa. Mtu kasilimu mdomoni, kaambiwa ashhadu, anasema ashhadu alla alla ilaha illa illa Allah Allah, anasilimu kabisa, nimekiri nimekiri, nimetamka nimetamka. Lakini huyu huyu kumbe katamka mdomoni tu, lakini moyoni mwake hajaamini kikweli kutoka ndani ya moyo, hajaamini kutoka moyoni kikweli kweli. Mtu aloamini kikweli kutoka moyoni ni ngumu sana yeye kurudi nyuma au kujitoa katika ule Uislamu, ni ngumu sana. Huyu aliamini juu ya mdomo tu. Kwa hivyo ndio pia katika ile sura ambayo nzima aya zake karibia zote zinawazungumzia wanafiki, Allah anasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anamwambia Mtume salama, wanafiki wakija kwako wanasema sisi tumemwamini Allah na tunashuhudia wewe ni mtume wa Allah, tunakushuhudia kabisa, tushaamini sisi ni Waislamu. Lakini Allah anasema, anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo, wanasema kwa midomo tu, kwa ulimi tu, lakini ndani ya mioyo yao hawana Uislamu. Kwa hivyo sharti ili mtu awe Muislamu awe mkweli, asidqu, ukweli, asiwe muongo. Na annifaqu naw'an, unafiki uko wa aina mbili. Kuna unafiki ambao unamtoa mtu katika Uislamu na kuna unafiki ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Kuna annifaqu al-i'tiqadiyyu, unafiki wa kiitikadi, ndio huu niloutaja sasa. Huu unamtoa mtu katika Uislamu, kwamba mtu katamka la ilaha illa Allah kwa mdomo, lakini ndani ya moyo wake haamini. Kaamini mdomoni tu, katika ulimi katamka, lakini moyoni hajaamini Uislamu. Unafiki huu unamtoa mtu katika Uislamu. Na unafiki wa pili, annifaqul amaliyu, unafiki wa kimatendo, si kwamba moyoni hajaamini. Kama unafiki huo umetajwa katika hadithi iliyo sahihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ile hadithi ambayo ni maarufu sana, watu wanasoma tangu wakiwa watoto wadogo huko madrasa, lakini hawaifanyii kazi. Anasema ayatul munafiqi thalathu, alama za mtu munafiki ziko tatu. Alama ya kwanza anasema idha haddatha kadhaba, akiongea akisimulia mambo anaingiza anachanganya na uongo. Uongo ni katika alama za nifaqi. Hasa huu haumtoi mtu katika Uislamu, hii ni dhambi sasa. Huu ni unafiki wa kimatendo usomtoa mtu katika Uislamu. Lakini katika madhambi anakuwa amefanya dhambi lakini bado ni Muislamu. Si kila jambo humtoa mtu katika Uislamu. Mengine ni mtu kafanya madhambi anatakiwa atubu.
Kwa hivyo uongo, Mtume salama akasema ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Muislamu akipatikana na sifa ya uongo anahesabika amefanya dhambi katika madhambi makubwa na amebeba sifa ya wanafiki. Anafaa aambiwe hizi si sifa za waumini hizi, Muislamu unakuwa muongo. Lakini siku hizi uongo ndo habari ya mjini, bali kuna watu hawawezi ishi bila uongo katika mashughuli, katika maisha ya kawaida. Yaani ukweli umepotea sana. Na hizi simu sasa ndo usiseme, uongo ndiyo sehemu yake. Mtu anaulizwa yuko wapi, anasema uongo. Na uongo ni dalili ya uoga. Yule mtu huwa ni muoga kweli kweli, hajiamini. Lakini mtu mkweli ni mtu anayejiamini sana. Mtu kuwa muongo ni dalili ya kuwa yule mtu ni muoga. Kwa sababu kwa nini hudhihirishi ule ukweli tu? Sema kweli bwana, liwe liwalo, lakini ukweli ni huu. Huu ndo Uislamu. Ndio Mtume salama akasema, alaikum bisidqi, shikamaneni na uongo. Na shikamaneni na ukweli. Alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirr, hakika ukweli umuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra, na wema, yahdi ila aljanna, unamuongoza mtu peponi. Sasa ukweli kwanza unamuokoa mtu muda mwingine. Ukweli ni sababu ya mtu kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa mkweli. Angalia kama siku hizi watu wamezoea uongo sana. Kuna baadhi ya story ambazo nishai kuzisikia kwa bwana mmoja akati akifukuzwa ameiba, anafukuzwa mwizi mwizi mwizi. Kamkuta bwana mmoja yuko anafanya shughuli zake za kutengeneza mikeka na yale majani mengi kabisa ameweka pale chini. Sasa yule mwizi akamwambia, naomba unikinge hapo chini, unifiche, watu wananifukuza. Akamwambia, ingia hapo, mimi nakufunika. Akaingia pale chini akafichwa. Anamwambia, wakija bwana utajua utawadanganya vipi. Wakifika hapa kweli wale watu wakafika na mambao na nini, mwizi mwizi. Mzee mwizi uko wapi hapa? Nyumba ni yako tu hapa. Lazima utakuwa umemficha. Akawaambia yeye ndiyo nimemficha. Umemficha wapi? Yuko hapa chini. Akasema huyu ni chizi, amechanganyikiwa. Ukweli huo sasa. Wakamwachana naye wakimwoni mwendawazimu hao, wakarudi zao. Wakaendelea kufukuza wakitafuta huko. Kwa maana yule akili zake si timamu. Lakini angeanza, mimi sijamuona, hujamuona vipi? Kungesachiwa kote pale. Na uongo sasa ungemwangamiza yule. Angalia sasa ukweli, wale wakasalimika. Huenda wale walikuwa wanataka kumuua kabisa. Japo mwizi haki yake si kuuawa katika sheria yetu. Lakini uongo ukawaokoa sasa. Eti ukweli ukamuokoa. Kwa kuwa wamemuona akasema ukweli, watu sasa wanapenda uongo sasa. Hii inaonyesha kwamba watu wengi wanapenda kudanganywa. Wakidanganywa ndio anajisikia raha kabisa, na ndio atakuamini wewe. Lakini ukiwa unamwambia ukweli, watu hawataki ukweli siku hizi, wanataka kudanganywa danganywa uongo. Ndio maana unaona watu wengi wamekuwa waongo, ni kwa sababu sisi wenyewe pia tunapenda kuamini uongo kuliko ukweli. Tunapoishi na watu waongo ndio tunafurahi. Tunapoishi na marafiki wanafiki ndio tunaona raha kabisa. Lakini mtu akiwa mkweli hivi, basi unaona watu wanamchukia kwa sababu ya ule ukweli wake. Sasa kwa hivyo ukweli ni sababu ya Allah kumuokoa mtu. Kwa hivyo ukweli ndiyo sifa ya mu'min, uongo ni sifa za wanafiki. Muislamu anaposema uongo anakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa na amejipamba na sifa ya wanafiki, ijapo haimtoi katika Uislamu. Unafiki huu sasa haumtoi mtu katika Uislamu. Hasa watu hizi hadithi hawazielewi vizuri. Si eti mtu amesema uongo, we ni mnafiki mkubwa wewe. Mtu anakuambia hivyo, we ni mnafiki mkubwa kabisa wewe. Mkubwa maana yake ushamtoa katika Uislamu. Sasa huyu kasema uongo, kafanya dhambi, kafanya dhambi. Unafiki mkubwa ni ule ambao mtu ndani ya moyo wake haiamini hii la ilaha illa Allah, huyu ndo katoka katika Uislamu. Lakini Muislamu anayesema uongo hivi ni kwamba haamini hii shahada kutoka moyoni? Anaamini, lakini akatokea akafanya dhambi kama ilivyokuwa madhambi mengine, na anatakiwa atubu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume salama akaenda mbali kabisa, ikafikia akapiga marufuku hata kuwadanganya hata watoto wadogo. Hawa watoto wadogo hao Kuwadanganya, unamdanganya lakini umpelekei kile ulichomwahidi, kama ilivyo kawaida ya watu wengi. Nitakuletea kitu fulani, lakini baba akirudi anarudi mikono mitupu. Kwa hivyo sisi wenyewe kwanza ndo tunaufunza huu uongo kwa watoto wetu, tunawafunza uongo, tunawalea tukiwadanganya, tukiwadanganya. Nitakuletea gari, sijui nitakuletea nini, nyamaza, sijui nitakupa nini, na hapewi kile kitu. Kwa hivyo yule mtoto anakuwa akijifunza uongo uongo, na yeye sasa baadaye anaanza kuwadanganya wenzake, nitakuletea kitu fulani na haleti. Kwa hivyo uongo ni katika alama za nifaki, za unafiki. Si kwamba ni unafiki kabisa mtu amekufuru, ila ni ishara mbaya, ni sifa mbaya. Sifa zao ni kuwa waongo, wanafiki. Lakini pia Mtume salama akasema wa idha tumina khana au wa idha wa'ada akhlafa. Kwanza, na akiahidi ukhalifu ile ahadi. Katika alama na sifa za wanafiki, akiahidi kitu hatekelezi. Hizo ni alama za mtu za nifaq, ni sifa za wanafiki, kuahidi wala hatekelezi. Na sifa hii unawaona nayo Waislamu wengi, na ni sifa ambayo haitakiwi kwa Muislamu. Yaani kuahidi ahidi mambo, wewe unaahidi tu hata ujali. Mtu anakuomba kitu fulani unamwahidi hiyo hiyo, hakuna shida, subiri baada ya siku mbili tu hiyo nakufanyia, lakini hafanyi. Kuahidi bila kutekeleza ni katika sifa za wanafiki. Ukimwahidi ndugu yako, kama hunacho mwambie sina, usije ukaahidi kitu kisha ukafanya kinyume. Unasema unaahidi mkutane saa 4, kumbe wewe unakusudia saa 5. Utekelezi vile ulivyoahidi. Waumini wa kweli ni wenye kutekeleza ahadi vile walivyoahidi. Kama huna uwezo na jambo mwambie mtu mapema, lakini usimwahidi alafu kisha usitekeleze. Huo sio Uislamu. Hizo ni sifa za wanafiki, lakini hizo ni sifa tu, si kwamba inamtoa katika Uislamu. Huu ni unafiki ambao haumtoi mtu katika Uislamu, ni sifa. Lakini pia waidha tumina khana, na akiaminiwa katika jambo, miongoni mwa sifa zao wanafiki, ukimwamini umejichanganya, lazima atafanya kinyume tu, hatakuwa mwaminifu. Sifa yao kubwa, na sifa hizi ziko kwetu sana Waislamu. Mtu kutokuwa mwaminifu, yaani ukamkabidhi kama mali yako, niangalizie. Mtu ukimpa simu yako, simu tu, shika hii niangalizie, atataka kujua ile password, afungue, aende kwenye message, aende sijui kwenye nini, aende kwa video. Kuna picha moja nimeiona kwenye simu yako, mimi si nilikupa tu uongee na mtu, mbona unaangalia picha? Simu nimekupatia tu utume message au uongee na mtu, wewe unaenda kuchunguza mambo huko ndani. Ukimwamini anapoteza uaminifu. Ndio sifa ya wanafiki. Ndugu yako kakukabidhi kitu, kuwa mwaminifu, kishike kama vile vile alivyokupatia. Lakini sasa sisi, ukiwa mwaminifu unaonekana we ni mjinga sana katika jamii tunayoishi sasa hivi. Yaani kwa mfano mtu akakukabidhi pesa za kisawasawa milioni kadhaa, nipelekee sehemu fulani. Sasa ukifikisha vile zilivyo unaonekana we ni bwege kweli kweli. We lini utakufa maskini wewe, unaambiwa hivyo. Utakufa maskini wewe ukiwa mwaminifu. Yaani ule ndo umekuwa ndo ujinga tena. Ule uumini ndo ujinga. Mtu akiwa na imani ya uaminifu anaonekana mjinga katika jamii. Lakini hiyo isimfanye mtu akakosa uaminifu. Afadhali watu wakuone hujitambui, lakini ndivyo amana ilivyo. Kwa hivyo amana imepotea sana. Ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Ukimwamini tu wewe tegemea majanga baadaye. Lazima atafanya udanganyifu. Hata katika mitihani, mashuleni watu wanafanya khiana. Mpaka mashule ya Kiislamu. Ushapewa mtihani ni huu hapa, tumia akili ufanye. Usianze kuiba majibu. Kuiba ile ndio khiana inasema inaitwa. Kwamba hufanyi vile mlivyokubaliana, au unaangalizia pembezoni kwa mwenzako ameandika vipi na we ujibu vipi. Khiana hiyo si ni katika dalili za wanafiki, ni alama zao hizo. Kutokuwa mwaminifu.
Huku hujaruhusiwa kuingia, usiingie. Mwenzako kakuamini, kuwa mwaminifu. Lakini sasa hivi lazima mtu atadokoa tu ukimwamini kitu. Hata ukifikisha salama lazima atakigusa tu. Hasija kuruhusu kufanya hivi. Mbona umefungua kabisa, umefanya kila kitu. Huku kote nani kakuruhusu? Sasa hii yote ni kupoteza ile amana, ile amana. Au mtu kakuacha ndani kwake, amekuacha ndani kwake sebuleni, wewe ukaingia mpaka chumbani, ukaenda ukaangalia kila kitu na marashi ukajipulizia yake. Baadaye anakuambia una marashi mazuri shekhe, ushaingia? Niliingia pale mara moja, sija kuruhusu. Lakini uaminifu hakuna. Yaani mtu hawezi kuwa mwaminifu vile vile alivyoaminiwa akaishia pale pale. Huo ndo Uislamu sasa. Mtu hajakuruhusu huko kote, wewe unaenda. Muangalizie mali yake kweli vile vile. Kuwa mtunza amana. Amana mpaka kwa kina mama majumbani wamekosa amana za waume zao. Kuwa mwaminifu. Mume wako amesafiri, kuwa mwaminifu. Usije ukaanza kufanya machafu huku nyuma. Hiyo ni kupoteza amana. Lazima wao walindaji, wao watunza amana. Yote hiyo ni amana, amana, amana. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hizo ni katika sifa za wanafiki, lakini sifa hizi hazimtoi mtu katika Uislamu, ni madhambi, ni nifaqul amali inaitwa, unafiki wa kimatendo, haumtoi mtu katika Uislamu. Lakini yule anayeamini an-nifaqul i'tiqadi, mtu anayeamini kutoka moyoni, katamka shahada kwa ulimi lakini moyoni haamini, huyo ndo amekufuru, huyo ni munafiki kabisa. Kwa hivyo sifa zao ni hizo tatu: kusema uongo, akiahidi hatekelezi, na akiaminiwa hufanya khiana, haaminiki katika kile ndugu yake alichomwamini. Kama watu wanapochukuana hata mapicha kisirisiri, mtu akamrekodi mwenzake akamtuma mtandaoni bila idhini yake, ana uaminifu kwa wenzake. Anaweza mrekodi mwenzake hata yuko uchi amtume mitandaoni. Kukosa amana, na akamtegeshea mwenzake kamera bila yeye kujijua. Baadaye anamwambia angalia jamaa huyu hapa, yeye anajiona amefaulu kweli kweli, lakini huko ni kukosa ile amana. Ule ni sifa za wanafiki. Unapokuwa na ndugu yako, kuwa ndugu wa kweli, usimfanyie khiana. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hiyo ndiyo sharti katika sharti za shahada, kwamba asidqu, mtu kuwa mkweli. Hivyo inshallah katika siku ya leo takomea katika sharti hili hili la mtu kuwa mkweli katika kile alichokiamini, asije kuwa akatamka mdomoni la ilaha illa Allah, kumbe ndani ya moyo wake haamini. Hapo bado hakuna Uislamu. Ndio maana kila siku tunasemaga kwamba si kila anayesema la ilaha illa Allah ni Muislamu. Hapana, si kweli, kwa sababu wanafiki walisema hivyo. Kidhahiri yao walikuwa ni Waislamu, walidhihirisha Uislamu wakaficha ukafiri ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo si kila alosema la ilaha illa Allah asema wote sisi Waislamu tu, wote Waislamu. Kivipi? Lazima kuna masharti haya mtu ayatekeleze ndiyo Uislamu wake uswihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila masharti haya kutimia, pia vile vile Uislamu wa mtu hautomfaa chochote kama hajayazingatia haya masharti ya neno hili la kalimatu tauhidi na akayafanyia kazi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.